Kuna pambano la boxing ambalo linatajwa ndio limewahi kuchezwa kwa muda mrefu zaidi duniani. Hebu tupitishe, pambano lilikuwa lini, nani na nani walihusika na kilipigwa kwa muda gani?
Bwana, hii ilikuwa kati ya Andy Bowen na Buck. Kwanza mbona Adela unacheka?
Ah, nafurahi kwamba nikisikia muda mrefu.
Adela akiona ngumi
Muda mrefu.
Nasubiria huo muda mrefu, maana kuna mambo yanafanyika muda mrefu yanashtua.
Na uzuri wa boxing bwana, hata kama pambano imefanyika mwaka 1800, kuna kitu kinaitwa box rec. Ukiingia
Kiko
Unaona?
unawekewa taarifa zote.
pale.
Yeah.
Eneo pambano lilochezeka, siku, tarehe, hadi wale waamuzi waliochezesha, hadi point zile. Kitu ambacho ni kizuri. Bwana, hii ilikuwa ni mwaka 1893.
1800.
93.
1893, kati ya Andy Bowen na Jack Buck.
Ehe.
Na pambano hili lilifanyika New Orleans pale Marekani, na pambano ambalo lilitumia takribani saa 7 na dakika 19.
Saa 7.
Saa 7.
Zinapigwa yani.
Saa la kwanza zinapigwa, la pili zinapigwa, la tatu zinapigwa, la nne, mpaka mashabiki wakawa wanaondoka ukumbini kwenda majumbani.
Hiyo itakuwa show ya Diamond hiyo.
Pambano linaendelea.
Show mtu ana pumzi, ana energy.
Ya Diamond hawaondoki sasa.
Sasa mtu anapigwa, yani watu wakaondoka mpaka waliobakia ukumbini wakawa wanalala. Wanaume bado wanapigana. Raundi zilikuwa 110.
Bana soma, mimi nataka nitoke yani.
Na katika hilo pambano hapakuwepo na mshindi. Kipindi hiko Bowen akiwa anaitwa Iron Man, yani kama mtu chuma. Kama sasa hivi kuna bondia anaitwa Lauren Jafet mtu chuma. Basi siku hiyo Bowen alipigwa kama madufu, alichakaa uso mzima ukawa na damu. Pia Buck mwenyewe alivunjika vidole, lakini wakasema hapa hamna mshindi. Na ile pambano alikuwa mtu ambaye wanagombania pesa, wanagombania mkanda, yani ilikuwa la mkali nani? Kwamba mimi sikubali kupigwa.
Jana na leo. Jana na leo.